Na wengine wanasema, wanazungumza kwamba Chama cha Mapinduzi kinashindaje? Hiki chama kinashinda shinda vipi uchaguzi? Sasa unajua kuna maswali mengine ni marahisi na yanahitaji utashi mdogo tu. CCM inashinda kwa sababu tatu kubwa. Moja, CCM inatekeleza kile inachokiahidi. Ikiahidi jambo fulani kupitia ilani ya uchaguzi lazima likamilike. Mfano, tuliahidi kama chama kwa wananchi, kila kijiji tutapeleka umeme, kila kijiji cha nchi hii kina umeme. Hiyo kazi imefanyika vijiji vyote nchini. Na wakati sera hii inaanza kuelezwa, kuna watu walibeza kwamba haiwezekani, lakini leo wanaona aibu, jambo hilo limewezekana. Na kazi inayofanyika sasa ni kupeleka umeme ngazi ya vitongoji. Kabla 2030 kila kitongoji cha nchi hii kitaenda kuwaka umeme. Hata nchi jirani zinashangaa, Tanzania tumewezaje kila kijiji kupeleka umeme? Kwa hiyo mtu akiona kwamba hakuna kinachofanyika, nimesema huyu ana mapepo, akemewe ili Mungu amsaidie aweze kumwokoa. Kwa hiyo chama hiki kinashinda kwa sababu kikiahidi kinatekeleza. Tumeahidi miundombinu ya elimu imejengwa, barabara zimejengwa, afya, vituo vya afya vipo, zahanati zipo, hospitali za wilaya zipo, za rufaa zipo. Kila kitu ambacho kipo ndani ya ilani kimefanyiwa kazi. Hiyo ni sababu ya kwanza kwamba chama kikiahidi kinapeleka na kinatekeleza. Lakini la pili, chama hiki kinashinda kwa sababu kina watu. Sisi tuna mtaji wa watu wa asilimia kubwa. Chama cha Mapinduzi nchini ndio chama kikubwa, ndio chama cha Watanzania. Ukienda chini, tuna kitu kinaitwa shina, tuna kitu kinaitwa tawi, kuna kitu kinaitwa kata, kuna kitu kinaitwa wilaya, kuna kitu kinaitwa mkoa na taifa. Kwamba hii ni leadership ambayo ipo kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Huko kote kuna viongozi. Pale kwenye shina tuna mabalozi wa mashina, na kwenye ziara hizi tumetembelea mabalozi wa mashina, na Mheshimiwa Rais alikutana na balozi wake pale Chamwino, na hiyo kazi akaongea nao akaifanya vizuri, akakijenga chama. Na ili chama kiweze kufanikiwa lazima kiwe na mtaji wa watu. Mtaji wa watu unaupata wapi? Kwenye shina. Sasa sisi tuna mashina malaki na malaki na malaki ya mashina ndani ya nchi hii. Pale kwa balozi kuna idadi ya nyumba kuanzia 10 mpaka 150. Hizo nyumba balozi yeye ni kiongozi, mtaji wa kwanza upo, lakini vyama vingine havina balozi popote. Tafuteni, fanyeni research, mje mtuletee Chadema wana balozi wapi, ACT wana balozi wapi, na vyama vyote vilivyosalia vina mabalozi wapi? Hawana mabalozi. Na ukikosa balozi huna mtaji wa watu. Ukienda kwenye kata, kata zote sisi tupo na tuna ofisi. Wenzetu hawana ofisi kwenye kata, hawana viongozi wa kata. Huo mtaji wa watu wanaupata wapi? Ukienda wilayani tupo, tuna ngazi za wilaya, kila wilaya ina ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Ngazi ya mkoa, kila mkoa una ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Ukija taifani ofisi zipo na nyingine hizi mmekalia hapa. Kwa hiyo ni chama taasisi, ni chama chenye mfumo wa kiuongozi unaoaminika, unaoeleweka, tofauti na hivi vyama vidogo vingine. Sasa mtu anapouliza CCM inashindaje, ina mtaji na ina muscles za watu, wapo kuanzia chini mpaka juu, kitu ambacho vyama vingine hawana mtaji wa watu kwa sababu hawaaminiki. Lakini jambo la tatu ambalo chama hiki kinashinda, kinaandaa viongozi bora. CCM ni tofauti na vyama vingine. Sisi tunaandaa viongozi kama chama. Ndio maana kuna chipukizi wa CCM mnawafahamu ndugu zangu. Wanafundishwa leadership pale, uongozi vizuri, wakigraduate wanatoka wanaingia umoja wa vijana, ambao na sisi tumepita umoja wa vijana. Ukitoka umoja wa vijana pale umepikwa kwenye tanuru, umeiva, sasa unapelekwa kwenye jumuiya either UWT au wazazi au ndani ya chama chenyewe au uende serikalini. Na huko serikalini waliopikwa kwenye uongozi mnawajua ni wengi, mawaziri wapo, wakuu wa mikoa wapo, wakuu wa wilaya wapo, wabunge wapo, waliopita UVCCM wamejaa, mnawajua, nikiwemo na mimi nimepita kwenye tanuru la umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Iringa, nimekuwa mjumbe wa baraza kuu. Sasa chama hiki kinaandaa viongozi, wakisha graduate huko kote, sasa tayari wanaenda kutoa huduma kwa umma, wanafundishwa maadili, nidhamu, kufanya siasa za kistaarabu. Ndio maana huwezi kuona kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, hata mwenezi wa CCM, hata waliopita, huwezi kuona akitukana hadharani, akitoa lugha zenye ukakasi hadharani, hata siku hii moja. Lakini wenzetu wa vyama vingine matusi ndiyo ajenda yao.
Wakiamini kwamba inawapa umaarufu wa kisiasa, lakini wanamomonyoa maadili ya taifa letu. Kiongozi, mjumbe wa kamati kuu, unapotoa lugha ya matamshi kwa umma kwenye mikutano yetu, tuna watoto wanashiriki, wanasikia, maana yake tunaharibu hiki kizazi. Sasa ni washauri vyama vingine wenzangu watumie lugha za staha, kikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinaongoza kwa kutukana matusi katika majukwaa ya kisiasa.